Pamoja.
Ndiyo mwalimu.
Mimi ninaenda taratibu. Hii ni mada nyeti sana katika mada zote nilizozizungumza. Mada hii nataka watu watege masikio vizuri, wanisikize kwa umakini. Ukielewa hii mada, hutahitaji tena mambo ya ziada. Kwa hiyo ni kusilimu ukielewa. Ndiyo maana leo kama mtanichunguza vizuri, ninaenda taratibu, sina spidi, kwa sababu nataka watu waelewe. Mwalimu,
Niko baba.
kwa hivyo aliyesoma Qur'an, Taurat, Zabur na Injili lazima hivyo vitabu ataviamini. Aliyesoma Injili lazima Qur'ani ataiamini, kwa sababu hivi vitabu vyote vimetoka kwa Mungu. Sasa hebu ngoja tuangalie Qur'ani ni kitabu cha nani na aya zinatuambia nini kuhusiana na Qur'ani. Kisha tutaingia kwa Biblia. Je, Biblia kweli inaweza kuwa kitabu cha Mungu? Kati ya Qur'an na Biblia ni kipi kitabu kinaweza kukubalika mbele za Mungu? Hiyo ndio mada leo. Kati ya Qur'ani na Biblia ni kitabu gani kinakubalika mbele za Mungu kwa ushahidi wa maandiko? Mwalimu,
Niko baba.
Qur'ani sura ya 6 aya ya 126.
126 Qur'an. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Kwanza kabisa tunaambiwa hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka. Kwa nini Uislamu unakuwa ni dini ya Mungu iliyonyooka? Kwa sababu gani? Kwanza, ili dini iwe sawasawa, ili dini iwe sawasawa na iwe ni dini ambayo kwamba Mungu anaikubali, lazima pia kitabu chake kiwe ni kitabu cha Mungu na ni kitabu kinachokubalika mbele za Mungu. Kwa hivyo tumesoma tukaona dini ya Uislamu ndiyo dini iliyo sawasawa mbele za Mwenyezi Mungu. Mwalimu,
Naam.
sura ya 6 155 Mungu anasema nini? Nenda aya ya 155.
Bismillahir rahmanir rahim. Inasema, na hii Qurani
Mungu anasema na hii Qur'ani,
ni kitabu tulichokiteremsha kwenu
Mungu anasema ni kitabu tulichokiteremsha kwenu sisi wanadamu. Endelea.
kilicho na baraka nyingi,
Kwanza tunaambiwa Qur'an ni kitabu kilicho na baraka nyingi. Qur'ani kitabu kilicho na baraka nyingi, na ndio maana Qur'ani hii tunaitumia pale kusomea watu ruqya. Alhamdulillah. Kama mtu pengine hakupona basi ni amri ya Mungu, lakini Qur'ani inasaidia watu 100 kwa 100. Tunashukuru. Mungu anasema Qur'an ni kitabu chenye baraka nyingi. Ehe.
Basi kifuateni na moyo wa cha Mungu ili mrehemewe.
Basi kwanza Qur'ani tunaambiwa tuifuate ili tuwe wacha Mungu turehemewe. Kwa hivyo unapofuata Qur'ani wewe utakuwa ni mcha Mungu automatically, kwa sababu Qur'ani ni maneno ya Mungu. Qur'ani ina maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani ina makatazo ambayo makatazo hayo yanatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukifuata kama ilivyo unakuwa mcha Mungu, kisha unapata rehema za kutoka kwa Mungu.
Hiyo ni Qur'ani. Sasa mimi ili Biblia kiwe ni kitabu cha Mungu, mimi natoa challenge. Nataka Mkristo atakayekuja kukaa kwa hiyo meza aje atoe aya kama hiyo ya kwenye Qur'an, iseme Biblia ni kitabu tulichokiteremsha kwenu kilicho na baraka nyingi, basi Wakristo kifuateni mpate rehema za kutoka kwa Mungu. Au iseme ni kitabu cha Mungu tu, from Genesis up to Revelation. Mwalimu,
Naam.
haikuishia hapo, tunaiangalia Qur'ani tu, sura ya 7 aya ya 204, Qur'an 7:204, Al-A'raf.
7:204. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na isomwapo Qurani,
Sikilizeni vizuri,
na isomwapo Qurani,
hii ni Qur'ani. Sikiza, inasema Mwenyezi Mungu anasema na isomwapo Qur'ani, yani Qur'ani inaposomwa.
isikilizeni na nyamazeni ili mpate kurehemewa.
Kwanza Qur'ani inaposoma watu wanaambiwa waisikilize, kisha wawe wamenyamaza. Hebu angalia adabu ya Qur'ani. Qur'ani imepewa heshima ya hali ya juu kwa sababu ni maneno ya Mungu, imepewa heshima ya hali ya juu. Kwanza unaisikiza ukiwa umenyamaza, kisha unaisikiza. Unaona, sababu ni maneno ya Mungu. Endelea.
Inaendelea kusema, na mtaje Mola wako moyoni mwako kwa unyenyekevu na hofu, na bila ya kupiga kelele katika kauli yako hiyo, useme wako huo.
Unaona, hiyo ndio Qur'an. Hii ndio Qur'ani tunayoizungumza. Mwalimu,
Niko baba.
sura ya 80 aya ya 11, Abasa.
80:11.
Tulizungumzia Qur'ani tu ili watu waelewe hiki kitabu cha Mungu hakina shaka.
80:11 inasema, sivyo hakika Qur'ani hii ni nasaha mawaidha.
Naam, tunaambiwa Qur'ani hii kwanza ni nasaha na pia ni mawaidha.
Basi kila apendaye atawaidhika,
Tunaambiwa kila anayeipenda Qur'ani atawaidhika.
asiyetaka
Mtu kama hataki,
basi mwachilie mbali.
tunaambiwa basi umwachilie mbali, usimlazimishe, achana naye.
Mawaidha haya
Tunaambiwa mawaidha haya
yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa,
tunaambiwa yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa,
zilizotukuzwa,
zilizotukuzwa,
zilizotakaswa,
zilizotakaswa,
zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
tulia, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu. Ile spika ya box igeuze huku barabarani, naona imenilenga, napiga kelele sana. Alafu kuna spika hizi zimenilenga hizi. Naam. Qur'ani atakatue pamoja. Qur'ani tunaambiwa waandishi wa Qur'ani ni malaika, waandishi wa Mwenyezi Mungu. Hebu angalia heshima ya Qur'ani. Kumbe pia walioiandika Qur'an ni malaika. Hii ndio Qur'an. Mwalimu,
Naam.
hebu funga kidogo Qur'an.
Sawa.
Hapo kwa Qur'ani sijui kama nitagusa tena, sigusi, labda pengine nikumbuke aya nirudi. Tushamaliza Qur'ani.
Kwa Biblia hapa sasa, kwenye Biblia hapa, sikizeni maneno mwalimu.
Naam,
Kabla hatujaisoma Biblia, mwalimu, nimekumbuka, itabidi turudi kwanza kwa Qur'an.
ndio. Naam, Sawa sawa,
Turudi kwanza
tumerudi.
Sura ya 2 aya ya 79. Nimesahau kuitoa hiyo aya na ni aya muhimu sana.
2:79 inasema, basi adhabu kali
Naam, tunaambiwa adhabu kali
itawathibitikia wanaoandika kitabu kwa mikono yao.
Tunaambiwa adhabu kali, adhabu kali. Mwenyezi Mungu kwanza, hiki kitabu ni chake cha Qur'an, kisha anatoa warning, anasema adhabu kali itawathubutikia wanaoandika kitabu kwa mikono yao.
Kisha wakasema,
Kisha watu hao walioandika vitabu kwa mikono yao wakasema
hiki kitabu kimetoka kwa Mwenyezi Mungu,
hiki kitabu kimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Wanasema uongo huo.
Kuna watu Mwenyezi Mungu anatuambia wanasema uongo huo ili
Nitakusomea mwalimu.
Mwalimu umeamua uingie wewe sasa.
Kabisa. Unajua ukikosa maiki unaanza kuugua. Sasa nimeona nianza kushikwa na malaria, nikaona nije nikusomee sikie raha duniani.
Haya, sawa.
Ngapi ngapi baba?
2:79 Qur'an.
2:79.
Naam.
Kitabu ni cha Qur'ani.
Naam.
Inasema basi adhabu kali itawadhibitikia wanaoandika kitabu kwa mikono yao,
Ndio itawathubutikia wanaoandika kitabu kwa mikono yao.
Kisha wakasema, hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kisha wakasema hiki Kuna watu wanaandika vitabu kisha anasema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Endelea.
Wanasema uongo huo.
Mwenyezi Mungu anasema wanasema uongo huo
Ili wachukue thamani ndogo ya kilimwengu,
ili wachukue thamani ndogo ya kilimwengu. Yaani hivi vipesa vipesa kwa mbele ya Mwenyezi Mungu, hivi vimilioni milioni hivi vya watu wanavyopewa, hizi ni thamani ndogo za kilimwengu. Wengine wanajengewa mpaka manyumba, wanapewa maprado, wanaishi manyumba ya kifahari, kuna ma air condition pale, anakaa kwenye kiti, tumbo limefika huku kwa sababu ya pesa, anakula mikuku fya, anageuka huku, anageuka huku.
Mikuku taira,
Wale kuku wanaowachinja wale ni kuku taira, wamepigwa masindano makemikali, wana ugonjwa kweli kweli, watu wanakula. Hao ndio kuku wa matajiri,
hatari kwa usalama.
Lakini hao hao kuku ambao wanaokaa huku mashambani, hao ndio kuku original yao, kuku safi, hawapigwi makemikali, unachinja unakula vizuri. Lakini wale kule mijini, ndio mwisho kwisha, makemikali yamekuwa mengi mpaka malalamishi yamekuwa mengi humu manyumbani, maradhi mengi.
maradhi nayo mengi,
Wamsikia mtu anakuambia magoti yangu ananiuma, sijui hivi, sijui vile, sijui vile hivi, mambo mengi, kwa sababu chemical watu wanazila sana, si kwa kuku peke yake, hata dawa tunazozitumia ni makemikali, vitu vingi, maji haya, hata hizi mineral tunakunywa tu, lakini pia bado ni chemical, vitu vingi chemical hizi ndizo zinaumiza watu. Kwa hivyo Qur'ani imetuambia watu hao wanaandika vitabu kwa mikono yao, kisha wanasema vimetoka kwa Mungu. Endelea.
Inaendelea kusema basi ole wao hao,
Mungu anasema basi ole wao hao,
kwa kuwa yale walioandika kwa mikono yao.
kwa yale Mungu anasema ole wao kwa yale walioandika kwa mikono yao,
Wakasingizia kuwa ni ya Mungu,
wakasingizia kuwa ni ya Mungu. Funga Qur'an.
Nimefunga Qur'ani.
Unajua kwa nini Mwenyezi Mungu amesema hivyo kwenye Qur'an? Kwa sababu ameweka limit. Asije akajitokeza mtu mwingine akadai kwamba kuna kitabu hiki ni cha Mungu, basi kifuateni, sijui hivi. Kitabu cha Mungu kina sharti.
Kabisa.
Sasa ngoja tuangalie hiki kitabu cha Biblia.
Lazima ajulikane aliyepewa nani.
Hawa wote walioko hapa wanaonisikiza ni wazee kuniliko mimi, wamenizidi umri wengine, wana hekima zaidi kuniliko mimi. Wao wenyewe baada ya kusikiza watajua kama hiki kitabu ni cha Mungu au si cha Mungu, inshallah. Mwalimu,
Naam baba.
kabla hatujaisoma Biblia, kabla hatujaisoma kabisa, hapo juu waandishi waliokuandikia kwenye dibaji, yani hapo bado hatujaingia. Sikizeni matatizo hayo. Yani kitabu hakijasomwa, matatizo tayari yameanza. Soma.
Hapa kwa dibaje inasema kwa msomaji, hii ndio tafsiri mpya
Unasikia? Hii ndiyo tafsiri mpya
ya neno la Mungu,
ya neno la Mungu, Biblia hiyo,
katika lugha ya Kiswahili,
katika lugha ya Kiswahili.
nayo imefanywa.
Sikiza, nayo imefanywa kule Mungu kule kitabu ni chake, waandishi ni malaika katika Qur'an, waandishi ni malaika, ameweka sheria kali. Lakini kwenye Biblia tunaambiwa hii imefanywa, ni kina nani waliofanya? Endelea.
Inakusema wacha tuirudie tafsiri yake polepole baba kwa raha zetu. Inasema hii ndio tafsiri mpya ya neno la Mungu katika lugha ya Kiswahili, nayo imefanywa kwa matumizi ya Wakristo
Hii ndio tafsiri mpya Endelea. Nayo unasikia, imefanywa kwa matumizi ya Wakristo. Endelea.
wa kanisa la Mungu
Wa kanisa la Mungu
katika nchi zote kunakosemwa Kiswahili.
Endelea.
Ila kusema tafsiri nyingi za Kiswahili zilizo mbalimbali
Sikiza, tafsiri nyingi za Kiswahili zilizo mbalimbali.
zimefanywa siku zilizopita na Agano la Kale na za Agano Jipya.
Endelea. Kwa katika Biblia kuna Agano la Kale wanaliita Old Testament, alafu kuna Agano Jipya wanaliita New Testament. Kuna Old Testament na New Testament. Endelea.
Na new ndio inafuatwa sana.
New ndio inafuatwa sana.
Lakini old wanakuambia hiyo ni old, maanake mzee.
Endelea.
Inna lillahi. Ila kusema
Maneno ya Mungu kweli yanazeeka.
eti ila kusema baba, tunawashukuru sana watu hao
Subhanallah. Endelea. Sikiza, tunawashukuru sana watu hao waliotafsiri. Endelea.
waliofanya tafsiri hizi tunazozipenda
Waliofanya tafsiri hizi tunazozipenda. Mwalimu tulia. Jamani, nataka tusaidiane na watu wa Kibandaongo. Tusaidiane. Ukisikia kitu kimetafsiriwa, maana yake ile tafsiri ya Kiswahili hata kama iko, kuna ile lugha ambayo kwamba imetafsiriwa iko. Ama nakosea jamani?
kweli.
Hiyo lugha ambayo sasa imetafsiriwa iko wapi? Maana Qur'ani ya tukifungua imegawanyika mstari mara mbili. Upande wa kulia kuna maandishi ya lugha ya Kiarabu ambayo ndio Qur'ani yenyewe, alafu huku ndio kuna tafsiri. Ili hata kama huyu mwenye kutafsiri amekosea, kwa sababu ni binadamu, watu watamrekebisha, watarekebisha, ama sivyo?
Ndio hivyo.
Sasa wewe kama umeletewa tafsiri hivyo, je, kama ni uongo utajuaje? Maana hata hiyo original hakuna. Endelea mwalimu.
Ile kusema ambazo kwa hizo
Ndio. Ambazo kwa hizo tafsiri
tumepata baraka kuu za kirohoni, lakini haiwezekani kwamba
endelea. Lakini haiwezekani kwamba watu, sikiza, mimi juzi hapa niliwaambia hawa, hii dini Imeletwa kutoka huko uzunguni, wale ndio waliowapangia watu wa British.
watu wa British,
British ni wapi?
Uingereza baba.
Baba, kule kwa wale watu wa kupiga mipira kwenye viwanja hao. Endelea.
Wale mababa wa mipira. Inasema lakini haiwezekani, haiwezekani kwamba watu wa British na wa Foreign Bible Society huko London, waliendelea kupiga chapa Biblia katika msemo wa Kiswahili Cha Kimvita na cha Kiunguja na societies nyinginezo.
Ndio, lakini haiwezekani, ndio huko London endelea. Na cha Kiunguja Hii ni Biblia, isikizeni vizuri alafu mniambie kitabu cha Mungu ikiendelea.
Na societies nyinginezo kupiga chapa tafsiri nyingine nyingine.
Ndio. Tafsiri nyingine nyingine. Kwa hivyo tafsiri zimetoka nyingi nyingi. Kuna Biblia nyingine kwa bahati mbaya ilitupotelea, ningeileta hapo. Ukifungua upande huu ukisoma tafsiri ni nyingine, ukifungua andiko ni hilo moja, ukifungua huku tafsiri nyingine, ukifungua Imprimatur Bible tafsiri nyingine, African Bible tafsiri nyingine, ni sijui the New American Standard Bible, sijui balagani, Biblia mengi, sijui bakuli, vitu vingi ziko mabiblia hizo. Endelea.
Endelea kusema kupiga chapa nyingine nyingine.
Ndio.
Basi imedhaniwa ya kwamba roho ya umoja izidi, roho ya umoja itazidi kuonekana katika kanisa la Mungu kila mahali katika Afrika ya Mashariki.
Basi Twende taratibu tu, mimi sina spidi. Yaani leo tunafundisha tu watu alafu tuendelea.
Kama ikiwezekana sote tuwe na namna moja ya Biblia katika Kiswahili.
Kama Katika Kiswahili.
Basi tafsiri mpya,
Unasikia? Basi tafsiri mpya,
tafsiri hii mpya ilipoanza kutengenezwa,
sikiza, ilipoanza kutengenezwa, ni kina nani waliotengeneza?
Ilipoanza kutengenezwa, tafsiri mpya ilipoanza kutengenezwa, ilitupasa kuchagua na kuyatumia yote, ila kusema na kuyatumia yote yaliyokuwa mema zaidi katika tafsiri za zamani.
Unaona? Kwa hivyo hao waandishi ndio waliotengeza. Endelea.
Naam,
Endelea.
naam.
Naona sauti ghafla imepungua.
Haya, punguza eko kidogo kidogo tu.
Punguza.
Hapo hapo. Sema tuendelee baba.
Naam.
Tunaendelea.
Naam, endelea.
Ili inaendelea kusema. Wacha nirudie hapa kipengele. Basi tafsiri hii mpya ilipoanza kutengenezwa, ilitupasa kuchagua na kuyatumia yote yaliyokuwa mema zaidi katika tafsiri za zamani.
Basi endelea. Tulia. Jamani, kitabu cha Mungu kama kweli ni kitabu cha Mungu, tuko pamoja. Waandishi walioandika wanasema walianza kuchagua, wakaweka maneno mazuri, yani mema zaidi kuliko yale ya zamani. Kwa hivyo ina maana Mungu kama ni kitabu cha Mungu anavyodai Wakristo, ina maana Mungu alikuwa hajui, wale waliokuja akatafsiri walikuja sasa wakaanza kutengeneza wao wenyewe, wakaweka uhodari wao. Wakati Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ni kitabu cha Mungu, Mungu alisema adhabu kali itawathubitikia wanaandika kitabu kwa mkono yao, kisha akasema kimetoka kwa nani? Kwa Mungu. Hiki kitabu kwa sababu ni cha Mungu ndio kimesema hivi. Lakini Biblia kwa sababu hiki kitabu si cha Mungu, mimi naongea direct, na kama wewe huamini njoo kaa hapo, kisha alafu niulize, wewe toka huko uje uniulize kwa nini mwalimu unasema si cha Mungu? Nikutolee vitu hapo hii leo siku ya mwisho. Hapa hapa pakai mtu hapa.
Patachimbika.
Hapa nyote mwakimbia. Yaani kuna maandiko mengine ndani ya Biblia na unaibu kuyasoma. Unajua kwa sababu gani? Wewe na miaka mbele mimi sijui. Naweza nikayasoma hapa, kwa bahati mbaya nikipita hapa nikaja nikawa mkwe wa mtu mtaani.
Kwanza kuinama inama chini.
Nikaanza kuinama na chini. Ndio Biblia. Biblia ina aibu.
Ndio maana mwalimu,
Ngoja nikwambie mwalimu. Biblia kuna baadhi ya maandiko ukifika, kama uko na baba yako ama kama uko na mama yako, Unaliruka hilo andiko, unaenda na chini. Lakini Qur'ani huwezi, Qur'ani unaisoma yote.
Unajua mwalimu, ndio maana ndani katika Biblia wanakuambia soma, ukimaliza chukua ukifunge jiwe kubwa Ukitupe mtoni, watu wasisome tena.
Ndio. Ukitupe mtoni. 52 63 Yeremia kama sijakosea.
Nisome.
Ni 51 63 kama sijakosea.
Nisome ama tuende mbele?
Iache.
Haya.
Endelea na hiyo tafsiri.
Endelea kusema Ili kufanya kitabu kimoja kipya.
Ndio. Ili kufanya kitabu kimoja kipya. Hawa ni waandishi wanafanya kitabu kimoja kipya. Na ndio maana ngoja niulize kitu Waislamu. Mwenyezi Mungu anasema wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil illa al-batila kana zahuqa.
Batil.
Ukweli ukija siku zote uongo unatoweka. Leo mada ya vitabu ni mada nzito. Huyu bwana ameenda wapi?
Amekimbia.
Miti.
Pastor mdogo ameangalia akaona hapa. Hapa nitaitupa hivi.
Hii mada wanaijua vizuri, ndio maana leo hayuko. Endelea.
Endelea kusema kazi hii imeendelea sasa kwa miaka mingi, na hao wenye kutafsiri
Na wenye kutafsiri hiyo Biblia
wamesaidiwa katika kazi yao ya kutenda kazi ya watenda kazi wenzi wao wengi, wazungu kwa Waafrika,
Endelea. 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 Wazungu kwa Waafrika,
pande zote za Afrika ya Mashariki.
Endelea.
Zaidi ya yote,
Zaidi ya yote hayo,
tumejua ya kwamba
Mungu Roho Mtakatifu ametuongoza
Roho Mtakatifu ametuongoza na kutusaidia katika kazi hii.
na kutusaidia katika kazi hii.
Nasi tutumaini sana.
Nasi mwandishi hapo bado hatujaisoma Biblia. Hii ni dibaja, yaani mwongozo wa Biblia. Huo mwongozo wenyewe tayari uko na errors. Endelea.
Endelea kusema nasi tutumaini sana ya kwamba kwa nguvu za Roho, yeye yule, yeye Roho yeye yule.
Ya kuwa kwa nguvu za Roho Ndio.
Hapa tafsiri balaa tupu.
Imeandikwa hivyo, unaijua mimi. Endelea.
Tafsiri hii nayo itawaletea baraka kwa wote waisomao. Hapana budi wasomaji.
Sikiza, hapana budi wasomaji kufanya nini?
Hapana budi wasomaji wengine wataona ya kwamba kuna mageuzi ambayo kwamba hawatayapenda.
Unaona? Mwandishi anasema hapana budi kwamba watakaoisoma hiyo Biblia kuna watu wataona mageuzi ambayo mageuzi hayo hawatayapenda. Unajua kwa sababu gani unasema hivyo waandishi? Kwa sababu waliingiza vitu. Ni labda tuweke uzi kidogo mwalimu. Tutarudi hapo hapo.
Hapa hapa.
Unajua ni maneno gani hayo waliyosema kwamba
wengine watachukia?
Watayachukia? Mnayojua ni yapi? Tutarudi, weka uzi kidogo. Tutarudi hapo hapo, tutarudi.
Hapa.
Tuwekee kizuizi kidogo twaje.
Nishapajua.
Wakorintho wa kwanza 1:25.
Aya.
Haya ndio maneno ambayo wanasema ukija ukipambana nayo hayatakupendeza, ndio haya.
Wakorintho baba. Wakorintho wa kwanza
1:25.
Hapo ni balaa kaka. Hili hata Mkristo mwenyewe anajua kabisa hapo ni mtaani.
Sikiza.
1:25 inasema hivi,
Kitabu cha Mungu kinamtukana Mungu, inawezekana?
Eti
Yaani ati Qur'ani iseme Mwenyezi Mungu ana upumbavu, inawezekana? Sikiza Biblia.
Ikipatikana aliandika kwanza atakula bakora nyingi sana.
Sasa ndio kitu kilichomkimbiza huyu leo, alijua imada ni nzito. Mwandishi anakwambia kuna baadhi ya maandiko ambayo wao wameyageuza, ukija ukiyasoma hautaridhika. Miongoni mwa hayo maandiko ni hilo. Soma.
Utaudhika tu. Inasema kwa sababu upumbavu wa Mungu.
Rudia tena.
Kwa sababu upumbavu wa Mungu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba. Una hekima zaidi ya wanadamu.
Biblia inasema kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu. Mungu hivi ana chembe chembe za upumbavu. Mnakubaliana na hii Biblia?
Ndio maana ikiambiwa itupwe.
Endelea.
Huu mtihani. Inasema na udhaifu wa Mungu,
Na udhaifu. Yaani Mungu ana udhaifu.
Eti.
Ala.
Na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
Ndio. Tulia. Sisi sio wale wanaokuja kusimama kwenye viwanja na kutukana bila ushahidi. Ni mimi nimesema ama ni Biblia?
Mwalimu, Biblia tu.
Kwa hivyo shauri yako, ukija ukinishika mimi unajidanganya, maana mimi nitatoa ushahidi, ushahidi ndio huu. Sharafu mimi nakuacha huko huko naenda zangu. Si mimi aliyosema,
Ujipange na maandiko.
Ni Biblia. Na ukija ukipambana na mimi, pambana na mimi kwa hoja, kwa sababu sio hiyo tu, kuna maandiko mengi. 19:3 Methali.
Shaharibu.
Turudi kwa dibaji.
Methali baba
19:3, 13:9 Methali. Hii ndio Biblia, isikizeni vizuri Biblia hii. Kama kuna mtu ana maswali, aje akae kwenye meza aulize, kwa nini Biblia haiwezi kuwa kitabu cha Mungu? Nikupasulie. Nipasue ama nisipasue? Takbir!
Allahu Akbar.
Watu waje wakae waulize hapo. Kwa nini Biblia haiwezi kuwa kitabu cha Mungu? Kwa nini? Ndio nitapasua pasua. Lakini sasa hii ninagusagusa. Haya maandiko ninagusagusa tu. Kuna vitu hapa nikivisoma, hawa wazee wote wanafumuka wanaenda zao. Mimi sisomi. Soma mwalimu. Soma. Inakuwaje tena leo? Allahu Akbar.